Jina langu mimi naitwa Yuda Kemincha. Ni mkandarasi lakini pia ni mfanyabiashara. Yes, kwa hiyo leo tuko hapa ni tunazungumza mambo hasa ya biashara za Tanzania na namna gani sisi kama Watanzania tunaweza tukaongeza kupioneer, tunaweza tukawa tunafanya biashara kubwa bila kuangalia sisi ni Watanzania ama sisi ni wageni ama sisi ni watu kutoka vijijini. Yes.
Tumezungumza kwamba Watanzania wanaweza kufanya biashara, haijalishi unakotokea, lakini pia haijalishi ni kijijini ama ni mjini. Hebu tuzungumze sasa wafanyabiashara wakubwa, wengine wanaweza kuwa suppressed kwamba labda wewe unatokea kijijini, kuna namna ambavyo wanaweza kuwekewa vikwazo, au wananchi kuna namna ambavyo wanaweza, kuna majina wakawaita. Mfano, tuchukulie mfano wa mfanyabiashara mkubwa kama Rostam Aziz, si ndio? Yeye ni mfanyabiashara mkubwa na ni mtu wa kutokea Tabora, lakini maneno yanakuwa mengi, huenda anaonekana labda mwingine ni mnyonyaji na vitu kama hivyo. Hebu tuzungumze kwenye swala kama hilo.
Asante, asante. Mimi Rostam ni mkandarasi mwenzangu. Sema yeye ni mkandarasi mkubwa zaidi, mimi kwake ni underdog. Na nimejifunza sana kazi kwake. Nimeshafanya kazi kwenye site zake nilivyokuwa naanza kazi. Lakini sasa hivi tunavyozungumza ni kuzungumza kuweka wazi mambo ambayo yamekuwa sisi kama wafanya biashara wadogo na wengine wakubwa tunaona kwamba inabidi tuweke wazi. Kwa mfano kama sasa hivi inaonekana kwamba sisi wa Tanzania hatuwezi kufanya biashara kubwa. Ya? Tukifanya biashara kubwa tunaanza kutuhumiana sisi kwa sisi. Yes, kuna kwa mfano nikupe tu mfano ni kwamba hivi majuzi imetokea tuhuma kwamba ndugu yetu Rostam mgodi anaomiliki kule wa makaa ya mawe ni kama unamilikiwa kinyume na utaratibu. Lakini tu nikwambie ni kwamba Watanzania tunatuhumiana sana. Na ule mgodi ni kitu kidogo sana ukilinganisha na miradi mingine inayofanywa na wageni Tanzania, lakini watu wako kimya. Yes, kwa mfano tuzungumze ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, sio mkandarasi wa Tanzania. Billions, trillions of money. Hakuna mtu anazungumza. SGR billions of money. BRT billions of money. Lakini sisi wa Tanzania tumekuwa tunaoneana kama roho mbaya. Naweza kusema roho mbaya, sio neno zuri, lakini ni kama roho mbaya. Tunasemana vibaya. Yes, mimi Rostam sina ndugu naye wala sina biashara naye yoyote. Lakini anavyozungumzwa naona ni kwamba sisi kama tunazungumzana vibaya. Yes, kwa mfano na mimi nilikuwa nikizungumza hivi mara nyingi sana. Huyu bwana balozi mstaafu bwana Polepole alikuwa anazungumza kuhusu masuala ya gesi, masuala ya gesi. Hii kampuni ya Taifa Gesi ya bwana Rostam imeanza kufanya kazi chini ya miaka 5 iliyopita. Yeye amekuta biashara ya gesi ipo, anakuja anafanya, ameona ni fursa, anachangamkia fursa. Sasa inaonekana kama kwa sababu huyu ni Mtanzania anafanya hii biashara, basi ni biashara ya kifisadi. Kwa hiyo tunakuwa tunarudishana nyuma sisi kwa sisi. Na sio yeye, itaanzia kwake itaenda kwa mtu mwingine, kwa mtu mwingine, kwa mtu mwingine. Kwa sababu yeye ni mtu ambaye ni public figure, ndio maana anashambuliwa. Lakini kuna watu wengine ambao wapo pia inakuwa ni kama tunaonana mafisadi wenyewe kwa wenyewe. Lakini pia kuna wanaharakati, kwa mfano mwanaharakati anaitwa Maria Sarungi. Amepost juzi kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba kuna kazi za mgodi zinaendelea pale substandard, kuna vifaa vibovu, sijui watu wanafanya. Unaweza ukaona ni kwamba ni vitu ambavyo ni vya ajabu sana, kwa sababu kazi hizi zinahitaji mitaji mikubwa sana. Sasa unavyoona Mtanzania mwenzako amethubutu, ni lazima umpongeze. Hata kama mtu anafanya kazi kuna makosa makosa kidogo, lakini lazima umpongeze kwa angalau amethubutu. Kwa sababu hao wanaharakati wengi sana hawajui biashara, hawajui biashara, na wanakuwa wanajiona kwamba wao ni watu perfect sana, hawana makosa yoyote kwa jamii, kwa sababu hawako kwenye, wanasema wazungu, kwenye pedestal, kwamba wanaonekana wanafanya nini. Sasa mtu ambaye amejitoa, anatoa ajira, anatengeneza, analipa kodi, anatengeneza, anaongeza sifa ya nchi katika biashara, tunaanza kumwattack. Inakuwa ni kama ni vitu ambavyo ni vibaya sana ambavyo katika jamii inabidi tuvikemee. Yes.
Tukigusia hapo hapo. Sasa wewe kwa maoni yako kama mfanyabiashara, Ingawa umejiweka kwamba ni Rostam Aziz ni kama mfanyabiashara mwenzako, lakini ingawa kwa level kidogo zinatofautiana.
Yeye ni mfanyabiashara mkubwa zaidi wa siku nyingi.
Ndio. Sasa kwenye mrengo wa biashara kama ambavyo umejitanabaisha hapo mwanzo, kwa nini sasa inakuwa kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara mfano halisi au mfano hai kama Rostam Aziz anakuwa anaandamwa na vitu kama hivi, ambapo ni kama amefungua fursa, lakini baadhi ya watu wanakuwa wanampinga na hawakubali kile ambacho anakifanya? Kwa nini sasa kunakuwa na jambo kama hili kwamba anapingwa sana?
Hiyo ni, unajua yeye ni mwanasiasa, alikuwa mwanasiasa, amesha staafu siasa siku hizi kwenye mambo ya public. Sasa ukishakuwa kwenye nafasi za siasa alafu una biashara, kwa mfano zamani kulikuwa kuna gazeti moja napenda kumwandika sana, nilikuwa mimi bado mwanafunzi, iende kwamba huyu bwana ana kampuni 20, 18. Sasa wewe kuwa na kampuni 18 kuna shida gani? Ni mambo tu ya, ni kama wivu, ni kama wivu. Alafu kwa vile ana labda saa nyingine kwa sababu labda anaonekana ni Mtanzania mwenye asili ya Kiarabu, anaonekana kama sio Mtanzania. Kuna watu ukiangalia kwenye comment wanaonekana kama huyu sio Mtanzania. Yaani mtu anafikiri kuwa ngozi kwa wewe si kama mimi mweusi kama mimi ndio sifa kuwa Mtanzania. Inaweza kuwa mweusi sio Mtanzania. Kuwa Mtanzania ni mtu ambaye amezaliwa hapa, hata mwingine hakuzaliwa hapa, au anafanya biashara hapa, ana uraia wa hapa, tayari anafaa. Kwa hiyo ni mambo ya Waswahili wanasema ni chuki binafsi. Mimi siamini. Sasa mimi huwa nafuatilia. Mimi nafuatilia sana haya mambo. Mtu analaumiwa, anatuhumiwa, anatuhumiwa, lakini ukimuuliza mtu specifically kwamba kitu gani hasa unachomtuhumu nacho straight, hana. Ni hearsay tu, hearsay. Sasa wananchi wanaamini. Alafu watu wanafikiri kwamba ukiwa maskini ndio mzalendo, na ukiwa tajiri kwamba wewe unasababisha wengine wawe maskini. Ni mitazamo mibaya sana ambayo katika jamii yetu inabidi tuachane. Ukienda nchi kama China, China kuna flyovers, hizi barabara za juu za watu binafsi. Hizi nchi ambazo ndio watu wanafikiri kwamba ni za communist. Watu wanamiliki hizo biashara kubwa za China ni za kampuni za ndege, viwanda vikubwa ni vya watu binafsi. Sasa katika kumilikisha watu vitu binafsi haiwezi kuwa clean sana, lakini angalau unaweza ukasema kwamba watu wanajitahidi, kwa sababu tukiacha hivyo watakuja. Kwa mfano nataka nikwambie tu, kazi za kandarasi Tanzania, mkandarasi mzawa haruhusiwi kufanya mradi ambao unazidi bilioni 50 nafikiri. Ilikuwa Rais Samia aliongeza kidogo, maana ilikuwa haifiki bilioni 20, imefika mpaka bilioni 50. Sasa imagine hii miradi yote ya BRT kujenga, kupanua bandari ni billions of money, bilioni 400 500, zote zinachukuliwa na wakandarasi wa nje. Sasa akitokea Mtanzania kama wewe hapo my friend, ukipewa kazi ya ukandarasi wa kujenga bandari Mtwara, watu watapiga kelele kwamba wewe ni mwizi, ni fisadi, kwa hiyo ni mambo ya roho mbaya. Na nataka nikwambie kitu kingine. Kampuni nyingi Tanzania hapa, na hii ni tabia ya Kiafrika. Sisi tuna shida gani sisi? Watu inabidi mpaka waajiri wazungu ili kuonyesha kwamba hii kampuni labda ni ya kiforeigner, kwamba hii kampuni sio ya Kiswahili Swahili. Unakuta ni ya Mswahili lakini anaajiri mzungu ili mambo yake yaende. Kwa sababu usipofanya hivyo watu ni kuanza watu wanakublock, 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 wanakublock. Kwa hiyo hapa hasa ni wivu na ni roho mbaya, naweza nikasema ni roho mbaya.
Kama ambavyo tumezungumza kuanzia mwanzo, kuna baadhi ya watu wakimtuhumu kama balozi mstaafu Humphrey Polepole kwamba mfanyabiashara Rostam Aziz ni fisadi, na baadhi ya vitu ambavyo ameviorodhesha akimtuhumu ni pamoja na wizi au namna ambavyo anawadhulumu wananchi kwa kuwauzia gesi ghali zaidi, akifananisha na ambako alitoka kufanya kazi Cuba. Sasa kwa ufupi au kwa udogo au kwa nje kidogo kuwaonesha Watanzania kwamba hii biashara imekaaje, kwa sababu muda mwingine au mtu mwingine ambaye hana uelewa sana na mambo ya kibiashara au na nini anaweza akachukua kama ambavyo amesikia akaanza kulaumu kwamba huenda ikawa mfanyabiashara kweli anawadhulumu wananchi au anawadhulumu Watanzania. Sasa kwa ufupi au kwa uchache kuwaonesha kwamba hii biashara imekaaje, kwa sababu anatuhumiwa bure kama ambavyo ulikuwa unazungumza.
Asante. Umeuliza jambo la msingi sana. Kwanza nilivyosema ni kwamba yeye sio mtu wa kwanza kuuza gesi, na yeye kuleta gesi haijasababisha gesi nyingine ipande bei au ishuke bei. Biashara ni competition, kila mtu ana namna yake anafanya biashara. Haya ni mambo ya kujenga chuki kwa jamii. Ni sawa na mtu mwanasiasa ambaye anaenda kuomba kura kwa watu kwa kutumia dini au makabila. Yaani unasema huyu bwana ana tatizo hili kwa sababu hatupendi sisi, kwa sababu yeye ni kabila hili.
Au yeye ni dini hii. Ni mambo ya ni chuki tu. Yaani ni chuki. Mimi nimefuatilia siku nyingi sana. Ni chuki. Kwa sababu biashara haiwezi kuwa wazi, kila kitu kiko clean, kiko clear. Kila mtu ana namna yake ya kufanya biashara. Wengi ambao wanashambulia watu ni watu ambao wafanya biashara. Nakwambia. Mtu yeyote aliyefanya biashara, fuatilia hata wewe mwenyewe, hawezi kumshambulia mtu mwingine anayefanya biashara kwamba eti huyu sio ni hivi. Sababu mtu Rosa yeye mwenyewe aishakiri kwenye interview zake mbalimbali, hajawahi kufanya biashara na serikali. Anafanya biashara na private sector, amekiri mwenyewe. Sasa mtu sio mfanyakazi wa serikali, sio public servant, sio waziri. Unamlaumuje, unaweza kumtuhumu kwamba ni fisadi, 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 fisadi. Amekufisadi nini? Ni mambo ya chuki tu, kuoneana wivu kwamba huyu amezaliwa hapa kijijini, huyu lazima ana namna nyingine anafanya tofauti na sisi, kwamba huyu ndio anasababisha sisi tuwe maskini. Mtu yeyote ambaye anatoa ajira, angalau anajitahidi kutoa ajira kwa watu, anawapa watu kazi. Kuna namna ambavyo inabidi nchi tuangalie namna ya yeye mwenyewe kashazungumza kwamba lazima nchi tulinde watu ambao wanafanya biashara. Tusianze kuona kwamba wao ni wanyonyaji, kwamba hawa ndio wanasababisha sisi tuwe maskini. Unajua mtu akiwa hana kazi, akiwa hana ajira, ni rahisi sana kumwambia kwamba tajiri yule pale ndio anasababisha wewe maskini. Tajiri yule pale ndio anasababisha wewe umekosa hiki. Yeah. Kwa hiyo ni maneno ya kutafuta attention. Ni kutafuta attention. Kwa mfano wa ndugu yetu Humphrey amekuwa akirudia rudia sana. Jana mara ya mwisho, jana tarehe 7 si tarehe 6. Amerudia mara ya mwisho kuzungumza mpaka unashindwa mimi nimemsikiza jana. Kwamba mpaka mafuta yauzwe shilingi 300, yanauzwa Cuba shilingi 300. Kasema sasa haya ni mambo ya kumchafua mtu bila sababu. Yaani unamwataka kwa sababu gani? Mimi kama nafanya mimi ni mkandarasi. Nikiona mtu anashambuliwa vile naona kwamba huyu bwana lengo lake hasa ni nini? Yaani unaaminisha umma wa watu kwamba huyu ndio pesa zake amewanyonya nyie. Sasa mtu anaangalia fursa ya biashara. Hata asipofanya yeye watakuja kufanya wengine. Kuna makampuni ya nje Tanzania hapa ya Kichina yanafanya kazi ya billions. Hizo hela zibaki Tanzania, afanye uwekezaji Tanzania. Wanapeleka Beijing huko. Hakuna mtu anauliza. Lakini ukimwona tu mwenzako katoka Mwanza, katoka Mtwara, anafanya hizo biashara, unasema ni mwizi, anakuibia wewe, alipi kodi, afanye hivi. Tena mtu anakuwa serious kabisa. Anakuwa serious. Kwa mfano mtu anaitwa Maria Sarungi ni mwanaharakati. Yaani anakuwa serious kumshambulia mtu ambaye angalau anatoa ajira, anatoa ajira kwa watu. Kwa ni mambo ambayo tunarudishana nyuma sisi wenyewe kwa wenyewe.
Kwa nini sasa wamekuwa na direct attack kwa mfanyabiashara huyu mmoja ambaye ni Rostam Aziz? Labda kuna kitu labda wanacho nyuma ya pazia au nyuma ya hiki ambacho tunakiona, labda wanachuki binafsi au kitu gani?
Hapana, wale sio wanachuki binafsi. Wale wanachokifanya ni attention, ni attention seekers. Mtu ambaye anashinda mtandaoni, wewe ni kama wewe mwandishi wa habari. Wewe nyinyi waandishi wa habari mnaandika habari ambayo inasikika. Huwezi kuandika habari tu ambayo haisikiki. Sasa anajua akimtaja Rostam, kwa sababu Rostam ni mtu ambaye alikuwa front kwenye siasa na pia ni mtu ambaye anaonekana. Kwa hiyo ukimzungumza ni rahisi sana watu kufuatilia habari yake, mpaka unakuta kwenye pini za Instagram, sio za YouTube, wana pini kabisa habari pale, habari inamhusu fulani Rostam, kwa sababu wanajua watu watafuatilia. Yaani ni mambo ya kutokujua nini mtu anafanya, kwamba huyu mtu amefanya biashara katika nchi yako, analeta ajira, analipa kodi, kwa nini unamshambulia? Kufanya biashara sio rahisi. Hawa wengi wanafanya hivi hawajawahi kuuza hata chips, hawajawahi kuuza hata karanga. Ndio maana wanakuwa wanakomaa. Mtu anaweza kaona anazungumza hivi akafikiri labda kwamba anazungumza kwa interest fulani, lakini hapana. Mimi nimeanza kuzungumza hivi siku nyingi, na wewe ni shahidi. Nimeanza kuzungumza hivi siku nyingi kwamba kwa nini unamshambulia mtu ambaye angalau anafanya kitu fulani. Na katika psychology nikwambie tu ndugu yangu mwandishi, yani wewe hapo kukosolewa na mwandishi wa habari mwenzako ni ngumu sana. Wanaokukosoa ni watu ambao hawajui hata hiyo habari zinaandikwaje. Watu wengi, wakosoaji wengi ni watu ambao hawajui hicho kitu kinavyofanywa. Kwa hiyo kwenye mambo ya biashara, mtu anafanya kazi, kuna mgodi, kuna mashine zinakuwa mbovu, mtu kupeleka mashine za migodi zile ni gharama. Mashine moja ununua milioni 600, 700. Sasa kwa hiyo lazima huyu mtu angalau uone kwamba anafanya kitu. Na kwenye biashara ni fursa. Ukisema kwamba serikali sijui shares zimefanyaje, kila mtu anaangalia fursa ya biashara.
Hayuko pale ili kuwatajisha yenyewe, yuko pale kwa ajili ya kuangalia biashara zake zinakuwa kwa namna gani. Hawezi kufanya biashara ya kuwa anahudumia watu, anahudumia watu. Hapana, mtu anafanya biashara, biashara yake ikue. Ndio.
Sasa kuna wananchi ambao ni wafuasi au ni watu ambao wanafuata kile ambacho kimezungumzwa na Humphrey Polepole pamoja na watu kama Maria Sarungi, ndio.
Wanachukua kizima kizima.
Na wewe pia nina imani ushakutana nao, kwa sababu nilikuwa nikikufuatilia, kuna baadhi ya posti ambazo ulikuwa ukiziweka walikuja mpaka kwako na kukuattack personal. Sasa unawaambiaje hawa wananchi ambao wao ni wamechukua kama kilivyo, wengine walikuwa labda hawajafahamu undani wa hili jambo, lakini masuala ya kibiashara yamekaaje? Sasa ni watu ambao wanaataki moja kwa moja, wewe unawazungumzaje, unawaambiaje?
Mimi ninachowaambia Watanzania wote kwa ujumla wao ni kwamba kwa ujumla wetu, tunapoona mtu amefanya jambo, hasa haya mambo ya biashara, usimlaumu moja kwa moja kwamba anakuibia wewe. Hizi fursa za biashara ziko kwa watu wote. Sisi bado Tanzania, bado wafanyabiashara wengi tuna shida ya mitaji. Mitaji yetu bado ni midogo. Kwa hiyo unavyomwona mtu anafanya kitu, tusirudishane nyuma, turudishane nyuma. Kwa sababu hakuna mtu atakayetoka Ulaya, kutoka sijui Asia kuja kutusaidia sisi hapa. Ni sisi wenyewe kwa wenyewe. Na hasa inabidi tuwakumbatie wafanyabiashara wetu, kwa sababu akija mfanyabiashara kutoka nje, unavomlipa pesa anaondoka nazo, abaki na hizo pesa hapa. Akiondoka nazo maana nyinyi mzunguko wenu una paralyze. Akiondoka na hizi hela anaenda kupeleka nje, anaenda kuwanufaisha, anaenda kuactivate uchumi wao. Lakini pesa zikibaki hapa kwa mfanyabiashara wa hapa, pesa zinabaki hapa hapa. Kwa hiyo unavyomuona mtu anamshambulia mfanyabiashara, unashindwa kujua huyu mtu ana akili ya namna gani. Ni kweli kwamba kujihusisha kwake na siasa kumechangia pia kushambuliwa sana. Mimi na kama angekuwa
Kwa sababu ni muda mrefu, kuna baadhi ya magazeti pia yalikuwa yakimuita fisadi kwa muda mrefu sana.
ni kweli. Kwa hiyo unajua ukishakuwa tu mwanasiasa, hata wewe hapa leo hii ukiwa mwanasiasa alafu ukawa ni tajiri, mishale yote kwako. Na ukifanya dili yoyote, biashara yoyote, tayari utaambiwa wewe ni mwizi, fisadi. Kwa mfano sasa hivi kuna mwendo kasi. Hii mwendo kasi inasuasua. Kila mtu anajua mwendo kasi inasuasua. Ukienda sasa hivi kama jioni foleni, magari ni shida. Lakini akitokea mwanasiasa yoyote afanye uwekezaji pale, apewe hiyo kazi ya kuendesha BRT, watu watasema huyu ni mwizi. Huyu ni mwizi, hii mwendo kasi amepewaje? Amepewaje pale? Akati ipo shida ipo, watu wanasafiri kwa shida, lakini akija mwekezaji wa ndani ni mwizi. Akitoka mtu kutoka Dubai, huyu ni clean, huyu ni clean. Kwa hiyo tuna poor mentality, ni poverty mentality tu inatusumbua sisi wenyewe.